Kuna mtu ambaye anajua kabisa sina uwezo wa kusoma sehemu fulani, lakini anakataa kupata nafasi ya kujifunza au ya kumwezesha kuwa bora zaidi.
Kwa hiyo unaweza kuwa na title na usiwe kiongozi.
Na sio kiongozi.
Nimeipenda hiyo kwamba unaweza kuwa na title na usiwe kiongozi.
Na biblical point of view, we are all leaders.
Okay.
Kila mmoja ana zile chembe chembe za uongozi. Tunasema spark of divinity. Kuna chembe chembe za uungu ambazo kila mmoja, yani kuvuta watu kuelekea katika kutimiza yale malengo ya jamii husika, yule mtu tunamuita.
Kwa hiyo kwa experience yako unaweza ukamtofautishaje kiongozi mbaya na kiongozi mzuri?
Kiongozi mbaya ni yule ambaye ameshindwa kutambua nafasi yake. Unajua, kama nilivyosema kwenye uongozi unaanzia kwenye malengo husika, ni goals za taasisi husika.